Familia moja kutoka eneo la Gem Wagai ambayo binti yao alitoweka wiki 2 na mabaki ya mwili wake kupatikana kwenye kichaka inaitaka serikali kuharakisha uchunguzi utakaowasaidia kupata haki.
Huyu mtoto mwenye aliuawa ama aliokotwa kama ameuawa kichakani ni mtoto wa dada yangu. Mimi ninahuzunika kabisa kwa kitendo kama hichi na ninakilani kwa njia ya juu sana. Tena ninaomba serikali waingilie kati kusaidia familia kupata haki yao, haswa wale wauaji wa huyu mtoto. Ningeomba kama tutasikia serikali wamewafikia na wamewanasa, wametiwa mbaroni.
Kama mtoto wa miaka 12 peke yake anaweza uliwa kama umbwa mpaka ache kichakani, amebaki mafupa. Sasa mimi kenye naweza omba kwa serikali, hao vijana wanatembea tembea na wanaongea na watoto wadogo wenye bado hawajiwezi, waangalie vile wanaweza fanya. Tunataka justice, watusaidie kwa ajili si kitu mzuri. Ujui ya kesho tena watachukua mtoto mgani na watamchukulia wapi.
Kulingana na familia hiyo, Catherine Akinyi, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi ya Kayieye, aliondoka nyumbani Februari 9 ili kutazama mchezo wa mpira katika uwanja wa shule ya msingi ya Nyagondo na hakurejea nyumbani tena.
Wanafanyaga mazoezi kila ya football. Sasa hiyo football ndio walikuwa na mwenzake alikuwa amekuja kumchukua waende waone, ndio warudi naye. Mimi pia vile nimeona mtoto amesaoga, wamekula, wamefanya kazi yao, endeni muone mpira tu, sikuwakataza. Sasa hii nyuma ya kuona hii mpira ndio mambo ikarudi, hao wenzake walirudi na yeye sikumuona. Sasa hiyo mtoto yangu kupotea, nilingojea siku ambayo alikuwa ametoka na sikumuona. Usiku yote, mchana kesho yake sikumuona. Nikaanza kupiga report kwa serikali, assistant chief mpaka kwa polisi. Sasa naye pia wale wao maserikali waliniambia nijaribu tu kumtafuta, vile nimepigia wa report pia watanisaidia kumtafuta.
Mkuu wa familia Jerry Oduor amesema baada ya shughuli ya wiki 2 ya kumtafuta mwenda zake, mabaki ya mwili wake ulipatikana kwenye kichaka mita chache kutoka nyumbani kwao.
Ati mtoto mwingine amepatikana kwa kichaka mwingine hapa chini ameuliwa. Sasa mimi naye mtu akaniletea report, mama akakuja, alikuwa ameenda kwa duka kubai kununua maziwa. Akaniambia baba mtoto, hebu kimbia pale fulani. Tunasikia kichaka fulani iko mtoto amepatikana kule na ameuliwa, ni mtoto msichana. Hebu enda angalia kama ni yeye ama sio yeye.
Akizungumza nyumbani kwao Nyagondo, Oduor ametaja tukio hilo kuwa la kutisha, kwani mifupa pekee, vazi la ndani la msichana huyo, nguo, sweta na viatu vilipatikana, mwili uliosalia ukishukiwa kuliwa na mbwa na wanyamapori.
Nikaangalia kwanza nikapata suruali yake iko kando na amewekwa 20 bob ya 10 10. Kurudi upande hii nikakuta ile nguo alikuwa amevaa ilikuwa ni hapa. Mama yao ndiye alikuwa amevaa yawa wakati ingine ya Christmas moja. Kuenda kule nikapata sweta yake. Na hizo ndio ilifanya nijue ni yeye. Sasa assistant chief aliniuliza kama najua hizo vitu, nikajua ni hii nguo mimi najua. Hizi kiatu alikuwa amevaa najua.
Oduor amesema uchunguzi wa awali katika mtaa huo umefichua kwamba msichana huyo mwenye umri wa miaka 12 alionekana mara ya mwisho akizungumza na mwanaume aliyejulikana kama Ras jioni wenzake waliporejea nyumbani baada ya michezo kuisha.
Hao watoto waliniambia ilikuwa ni kijana ile ya Ras. Na unajua hiyo kijana ya Ras singeweza kujua ni kijana gani. Ningependa kujua wale watu ambao walikuwa waliua hiyo mtoto yangu. Ningependa kujua hawa. At least naye hata hao pia watoe wale wenzake wale wanafanyaga na hizo vituko kama hizo.
Aidha, ameongeza kuwa baadhi ya watu wasio na nia njema wamekuwa wakitumia fursa hiyo kujinufaisha kwa kupiga simu kwa familia wakati wa msako, huku wakijifanya maafisa wa polisi kutoka Kilgoris wakidai kuwa binti yao amepatikana na alikuwa chini ya ulinzi katika kituo hicho cha polisi.
Ati amepatikana sehemu za Kilgoris. Na amepatikana lakini ako hali mzuri. Ameumizwa na ni mgonjwa.
Sasa sisi pia tulishangaa na mtoto ile ambaye alikuwa ametoka kwa nyumba kama ako sawa. Ni nini limfanya akiwa aende mpaka Kilgoris na ameumizwa? Na nikasense ni hawa walikuwa ni wakora, hawakukuwa ni watu wazuri. Sasa punde si punde tukafanya uchunguzi, hawa wakora wakaanza kupigia mama tena simu ati watumiwe pesa walete hiyo mtoto mpaka nyumbani. Na nilishindwa na wale watu wako Kilgoris wanajuaje nyumbani ndio walete hii mtoto mpaka hapa? Ni wakora tu. Na nikachukua namba yao nikapeleka mpaka kwa polisi. Polisi akajaribu kuongeleza hawa kwa simu. Wakati waliposikia ni sauti ya polisi wakaanza kuzima simu. Sasa hawakuwa naongea.
Dada mkubwa wa marehemu Mercy Atieno ametoa wito kwa serikali na watu mbalimbali kusaidia familia hiyo, kwani kwa sasa familia hiyo inahitaji pesa za kugharamia uchunguzi na mazishi.
Tusaidie kwa ajili hatuna uwezo. Tulipeleka mtoto huko Siaya, walikuwa wanataka tufanye DNA, hiyo pesa yote sisi hatuwezi kama watu wa nyumbani, imetushinda. Pia sisi tulikuwa tunajaribu kujua ni kwa ajili wanaweza fanya hivyo, waache manguo, labda si mtoto wetu na ni wetu. Sasa kenye tulikuwa tunataka tufanye, wafanye tupate vile tunaweza fanya DNA. Hata kama tunampumzisha dada yangu, nijue tunapumzisha mtoto wetu kweli. Sasa hiyo ndo maombi yangu.
Nikiripotia Kurunzi, mimi ni Brenda Korir.